Kwa hiyo serikali imeendelea sasa kuhakikisha kwamba inawatendea haki wakulima, kwa sababu asilimia kubwa sana ya wakulima ni Watanzania. Kwanza kabisa, mkakati ambao unao kwenye wizara, sikilizeni vizuri, mkakati ambao upo ni kusajili wakulima wote, wasajiliwe ili tupate idadi ya wakulima. Unajua kunaweza kuwa tunasema sisi wakulima, na mimi nikajisema mkulima, kumbe sina hata shamba. Tujue kabisa idadi ya usajili wa mashamba yote, tujue ekari ngapi pengine Iringa zinatakiwa zilimwe, na kama tukizisajili tukazitambua, tujue ardhi inayolimwa, lakini tukajua mahitaji halisi ya wakulima. Tukisema mahitaji halisi ya wakulima, maana tujue kwa mfano mkoa wa Iringa au hapa Ilula tutatumia mbolea kiasi gani, tutatumia mbegu kiasi gani, tutatumia dawa kiasi gani, eh? Sasa hapo tutakuwa tumemtendea haki mkulima kubwa sana. Pembejeo kutofika kwa wakati kwa wakulima. Ilula oye!
Oye!
Kwa sababu walikuwa serikali inasema kwamba haya tunasambaza mbolea sasa, pengine tunasambaza mwezi wa 12, lakini ukienda kule hapa Iringa sisi hatuhitaji wakati huo, labda ukienda kule Arusha hawahitaji wakati huo. Kwa hiyo nataka kila mkoa na msimu wake pembejeo zipeleke kwa wakati ili zitende haki. Maana saa nyingine mnaletewa pembejeo mmeshamaliza kulima, eh? Mnaletewa mbegu bora tayari mbegu nyingine mbaya mmeshazipanda zimeanza kuota, eh? Pengine mnahitaji yale madawa, sio wakati ule wa madawa. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Maana hapa kwenye kilimo nataka muelewe vizuri zaidi. Sasa hivi imeanzisha benki ya kilimo kwa wakulima. Wakulima walikuwa wakopesheki, uongo?
Ndio.
Wewe ukiwa na shamba huwezi kwenda NBC, CRDB ukapewa mkopo, kwa sababu wanajua huwezi kulipa. Mvua yenyewe haieleweki, eh? Mbegu zenyewe hazieleweki. Kwa hiyo sasa hivi imeanzishwa benki ya kilimo, lakini haikuishia hapo. Benki ya kilimo hii itafungua madirisha huku kwa wakulima. Tunaona watendaji wa serikali basi watakuwa wanawaambia sasa hivi madirisha ya kilimo yako sehemu fulani, na ndio maana kuna wenyeviti wa vijiji, kuna madiwani, kuna wao ndio kazi yao kuambia wananchi fursa gani zipo, au wabunge. Tunapeana majukumu, kuna mabalozi, eh? Sasa mkipata kiongozi ambaye anaelewa, basi anawaambia huku kuna fursa hizi, huku kuna fursa hizi. Lakini kiongozi mwingine kama hivi leo hii angekuwa anajua hapa mambo yanayoendelea, huyo hatakii mema wananchi. Kwa hiyo niwaambie kwamba sasa hivi kutakuwa kuna benki ya kilimo ambayo itafungua madirisha yake kila kwa wakulima. Lakini pia haijaishia hapo, kutakuwa na bima ya mazao. Bima ya mazao maana yake ukishajiandikisha kwenye bima, kama mvua imenyesha, haijanyesha, wewe mtu utalipwa na ile bima, mkopo wako utalipika. Na kama labda wadudu wameingia, labda wale viwavi wale wakashambulia shamba, ile bima yako itakuwezesha ulipo ile pesa na bima. Sawa sawa, umenunua gari ukaiwekea bima, likapata ajali kesho, unalipwa pesa yako, gari mpya. Sasa ndio hata bima ya mazao maana yake ndio hivyo. Pengine mvua imenyesha sana, mazao yakachukuliwa na mvua, bado ile bima itakufanya wewe mkopo wako ulipike ule uliochukua na faida yako inabaki pale pale. Lakini pia kutakuwa na mkakati mzuri wa masoko. Kuna bodi ya mazao ambayo ile bodi ya mazao itahakikisha inatafuta masoko kwa wakulima. Mwaka jana kulikuwa kuna malalamiko, tumelima mahindi hayana masoko, tumelima sijui nini, viazi hakuna masoko. Lakini sasa wameweka mkakati halisi kuhakikisha kwamba serikali inatengeneza masoko kwa mazao mbalimbali. Kuna bodi ya mazao mchanganyiko. Lakini pia ukienda kwenye kilimo cha umwagiliaji utaona sasa hivi miradi ya umwagiliaji itafanya vizuri. Tulikuwa tuna bodi ya umwagiliaji ambayo kwa kweli ilifanya vibaya sana. Miradi mingi ya umwagiliaji pesa zilizopelekwa zililiwa na wajanja wachache. Lakini sasa hivi bodi ile yote ilivunjwa, kama unavyomjua mheshimiwa wetu Rais hatakagi mchezo. Ameivunja bodi yote, Amejenga upya na pesa zimepelekwa kuhakikisha kwamba miradi ya umwagiliaji inafanya kazi. Ilula oye!